Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi at-tahirin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa nyingine kukutana katika mfululizo wa vipindi hivi kukumbushana na kuelekezana kuhusu mambo muhimu ambayo kwamba tunatakana tuyazingatie katika siku hizi tukufu za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nilikuwa nazungumza kuhusu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mojawapo ya malengo muhimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kwamba haiwezi kupatikana takwa, haiwezi kupatikana uchaji Mungu bila kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ningependa kuendelea na mazungumzo hayo leo kwa kutaja njia zilizosalia za kutafuta maarifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini nitilie mkazo kwamba kusoma, kutafakari, kuuliza, kupeleleza, kujaribu kutafiti ni njia muhimu sana ya kutufikisha kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa hayotokuwa ni maarifa kamili, lakini ni njia ya kuifuata kwa ajili ya kufahamu. Lazima kujishughulisha na kusoma, tafuta kitabu kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sikiza mazungumzo kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia vitu na uwe na reflection, uweze kuyafikiria yote yanayojiri katika nafsi yako na katika nje ya nafsi yako. Ukitazama kila kitu kwa mtazamo wa kufikiria na kwa mtazamo wa kutadisi, kwa mtazamo wa kuzingatia, bila shaka natija itakuwa ni tofauti na mtu ambaye kwamba hafikirii, hatumii uwezo wa akili yake kujaribu kufahamu mambo kihakika na katika hali halisi. Ni muhimu sana. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ametujalia nguvu za sisi kufikiria, kwa maana kwamba tuweza kutoka katika kadhia moja tukaenda katika kadhia nyingine, tunaweza kulinganisha mambo, tukaweza kuyapima, tukaweza kuangalia ukweli na tukaweza kuona ya urongo ni yapi. Kufikiria katika malengo muhimu sana. Ndio utaona kwamba katika Qur'an al-Karim kuna daiman mwito wa kuita watu kufikiria. Afala yatadabbaruna al-Qur'an, je, si wenye kutadabar Qur'an, wenye kufikiria Qur'ani? Afala yaqilun, je, hawafikirii, hawawazi? Liulil albab, wenye akili wataweza kuifikiria, wataweza kuyataamali na kuyangalia hayo yote ambayo kwamba wanayoelezwa. Ni Subhanahu wa Ta'ala anataka tutumie nguvu hizi kwa ajili ya kupambanua na kuelewa mambo. Wasila muhimu ya sisi kupanda daraja ambayo kwamba inatufikisha karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lingine ambalo kwamba ni muhimu katika njia hii, katika kutufikisha katika level ya maarifa ni kutafuta njia ya kuelewa a'mal au matendo na falsafa yake na kuyafanya na kuyatekeleza. Yani lazima njia ya kusoma iwe ni tofauti, kwamba tutatafuta kujua nini ambacho kwamba tutakana kukifanya. Baada ya kuwa tumejenga basic ya imani na itikadi yetu, tunahitajia kubadilisha hayo yote kwa vitendo, kuyafuatisha na vitendo. Tunaona kwamba daiman kuna kulinganisha baina ya amal na iman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat. Yani iman na amalu salihat, kutenda ambayo kwamba ni mazuri. Kwa kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kufanya ibada, inakuongeza nguvu ya kusonga katika daraja yako ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuambia katika sura ya Fatir aya ya 10, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salih yarfa'u. Yani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanaenda mazuri, ya itikadi, ya iman yanapaa kwa Mwenyezi Mungu na yanakuwa ni sababu ya kuinuliwa matendo ambayo kwamba ni mazuri. Sasa haya yote yana mfungamano, yote yana uhusiano, kwamba haitoshi tu kuwa ni mwenye kuamini bali ni kutekeleza, ndipo imani iwe na athari, ndipo iwe na nguvu. Njia nyingine au lingine ambalo kwamba linatusaidia katika kutekeleza na kujenga na kuimarisha imani yetu ni kuishi na utajo na ukumbusho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikr ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndicho kitu ambacho kwamba kinatakana daiman kiwe katika nyoyo zetu, kiwe katika mawazo yetu, yani kujaribu kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali zote. Tunapomkumbuka Mwenyezi Mungu na tunapomtaja Mwenyezi Mungu na tunapotaja yale ambayo kwamba inafungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunahifadhi imani yetu na tunaimarisha zaidi, na inazidi kutupeleka karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo tunapopata utulivu mkubwa katika nyoyo zetu na tunapata rasilimali muhimu ya kuendelea na mapambano ya nafsi zetu na kujiimarisha katika hali zote. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Kwa utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zinakuwa makini. Katika siku hizi ambazo kwamba tunaishi ndani yake, kumekuwa na changamoto nyingi na imejitokeza katika kila jamii masuala yanayofungamana na maradhi ya akili, mental health, na hata kuna takhasus ambayo kwamba kuna specialized studies ambazo zinahusika na mental health. Psychology ya mwanadamu imekuwa ni kitu cha kusoma sana, lakini yote hayo hayawezi kutatua kikamilifu yale ambayo kwamba yanamkumba mwanadamu na kumpa wasiwasi na kumutingiza katika maisha yake na kumkosesha i'tidal, kuwa na mwelekeo na kuwa na msimamo na kuwa na umakinifu katika mambo yake, pasina imani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iman kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ndiyo chanzo cha umakinifu na utulivu. Kama Imam Hussein alayhi salam anavyosema, amepata nini ambaye kwamba amekukosa? Madha wajada man faqadak, ambaye kwamba amepata kila kitu na hakumpata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakupata lolote. Wa madha wajada man faqadak, na amepata nini yule ambaye kwamba amekosa. Amekosa nini? Wa madha faqada man wajadak, na amekosa nini yule ambaye kwamba amekupata. Yani akimpata mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio amepata kila kitu. Na ndio maana ikawa kwamba ukishamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maarifa ya hakika, utakuwa na kudra ama utakuwa na nafasi na uamuzi wa kutawakkal na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unapokuwa mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo unapopata jura, ujasiri wa kuweza kupambana na makubwa na mazito, kwa sababu kuna egemeo, kuna tegemeo ambalo kwamba si la kawaida. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, mwenye kumtegemea Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ndiye tegemezi lake, atamtosheleza na hahitaji kitu kingine chote kile. Dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio lengo la sisi kufanya hizi ibadat, saumu, salat, yote hayo ni kutupeleka kwa dhikrullah, kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saumu hii inakuwa na athari ikiwa itakuwa itatufungamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itatufungamanisha na Mtume, itatufungamanisha na akhira, na itakuwa ni yenye kutuelekeza kwa njia ya haki. Hatuwezi kuwa na takwa bila ya kuwa na utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tawfiq ya kwamba tuishi Katika hali ya kumkumbuka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na imani yetu iwe ni yenye kuimarika zaidi na ifike katika ngazi kubwa za iman, daraja ya juu kabisa ya yaqeen, na iwe kwamba hatuna shaka na yote ambayo kwamba yanamhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.